إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن محمدا بلغ رسالة ونصح الأمة وكشف عنا الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تعالى في محكم تنزيله: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya kitabu chake, mumefaradhishiwa swaumu kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, kwa lengo mtaupata uchamungu, kumsogelea Mola wenu. Swaumu tumeipokea zaidi ya siku 20 zilizopita. Kwa uhakika wiki 3 tayari tumezipiga twaswaumu, tumo ndani ya swaumu. Lakini je, ni kweli lengo litafikiwa? Maana lengo la swaumu baada ya kufaradhishiwa kwetu ikawa lengo lake kuu ni kutusogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja anaweza akajitia kwenye mizani, akafanya tathmini ya matendo yake tokea aanze kufunga, akalinganisha na matendo yake ya kabla ya hapo, matendo ya awali. Ikiwa matendo haya yanalingana, pana hatari kubwa kwamba mtu huyu hakufaidika na swaumu. Maana swaumu mwezi Ramadhan ni mwezi wa furaha, ni mwezi wa kuitoa furaha tuliko sisi tukaipeleka furaha upande wa pili kwa majirani. Lakini ikiwa kinyume na hapo, yawezekana tukawa jirani na kutokufaidika na lengo la siyam. Sio zama zetu tu, hata zama za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jambo la kutokufaidika na swaumu lilikuwepo. Halafu tukimaliza swaumu, jifanyie tathmini, utaondoka na miondoko ipi? Je, waendeleza ya kabla ya swaumu, matendo uliokuwa nayo hapo awali, au utaendeleza yale uliyoyabadilisha kutoka miezi ya kula mchana ukaingia ndani ya Ramadhan, Ukaingia na azma ya kubadilika na mabadiliko yakadhihiri, hivi Ramadhani waenda kuiaga, utaondoka na hali ipi? Ni ile kuiendeleza yale mabadiliko uliyoyapata kipindi cha Ramadhani, au warudi huko huko? Na kushauri gurudumu la wema kumridhisha Mola wetu, na gurudumu la wema kuwaridhisha viumbe wenzetu tuliendeleze, maana tija yake ni kubwa kesho kiamani. Na mimi na wewe kila mmoja aenda kiamani kwa wakati wake asiyoujua ni upi. Wangapi wametangulia mbele ya haki katika mwezi huu? Mimi kwa uchache na wajua zaidi ya watatu. Naamini taarifa pia za wengi kuliko hao hazikunifikia. Na wewe vivyo hivyo, na aliyekuwa hayupo hapa vivyo hivyo. Tunachozungumzia ni hofu, ni shaka ya sisi kufaidika na swaumu hii, tukiwa twazingatia kwamba lengo la swaumu ni kutupeleka kwenye uchamungu. Hata hofu hizo zilikuwa zikitanda enzi za Rasul, na kutokana na hofu hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, riwaya hadithi kutoka kwake kwamba farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadaqatul fitri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha sadaqatul fitri tuhratan lisaimin, kwa lengo la kumtwaharisha yule aliyefunga ibada yake ya funga na ibada zote alizozidiriki mwezi Ramadhani zipate salama ya utakasifu, zitwaharike. Watumatan lilmasakin. Na Rasuli amefaradhisha sadaqatul fitri pia kuwalisha wasiojiweza. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhrij sadaqata, na alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiitoa hiyo sadaqatul fitri kabla khurujihi ila almusalli, kabla ya kunyanyuka kwenda kuswali salatul Eid. Halafu akiengeza asema kuwaeleza maswahaba, aghnuhum anit tawaf fi hadha al-yawm, hawa maskini nyinyi watoshelezeni, muwape haki zao ambazo ni sadaka, ili siku hii ya leo ya Idi wasije wakawa wapita wakipituka kwenda kutafuta chakula, ikawafikia hata shambani kwao wakayakuta mazao hayapo, hao wanageuka kuwa ni ombaomba. Aunuhum ani tawafu fi hadha al-yawm. Lengo la sadaqatul fitri ni mawili. Moja, la kutoharisha na kukutakasa wewe na ibada zako za mwezi mzima. Pili, maskini wasiaibike. Hadithi imekuja tu'matul Lilmasakin, maskini wasiaibike. Hivyo yeyote aliyefunga atambue kwamba kuna wajibu juu yake kutoharisha swaumu yake. Nani mwenye kutoa sadaqatul fitri? Kwanza mwenye kutoa sadaqatul fitri ni mwenyewe mfungaji aliye juu ya umri wa balegh. Kabalehe mtu na miaka 14 atajitolea sadaqatul fitri yeye mwenyewe, wala si vinginevyo. Sadaqatul fitri sio wajibu kwa baba wala mama, wala sio wajibu wa mme kwa mkewe. Hapana, kila mmoja atajitolea sadaka yake. Kiwango chenyewe swaata, kipimo cha swaa ni mikono 4 ya jitu lililoshiba miraba 4. Wakati wanafuatilia, sababu miraba 4 yawezekana ndani ya kijiji asiweko aliyekuwa miraba 4 kama Umar bin al-Khattab, ikabidi watu wafuatilie, wakakuta ni takriban kilo na robo au zaidi. Maulama wakapendekeza sadaka yenyewe itolewe ni kilo 3 kamili, sababu utakuwa umeshakamilisha na ile ziada ambayo ni robo 3 au nusu itakuwa ni sadaka. Hivi ndivyo hali ilivyo. Ama baba wa nyumba akiwa aelewa fika kwamba mkewe hana anachokimiliki, kwamba wanawe hawana wanavyovimiliki, atawatolea yeye, tena kwa kuwapatia taarifa maalum: wanangu, mwaka huu nitatoa kwa ajili yenu. Na ikiwa kinyume chake, awaambie wanawe kabisa aliyokuwa amezoea kuwatolea, bila shaka wenye uwezo. Amwambie mkewe kabisa aliyekuwa akizoea kumtolea, bila shaka mke mmiliki anayemiliki chochote, kwamba mwaka huu itabidi ujitolee sadaqatul fitri. Na yatolewa sadaqatul fitri baada ya swala alfajiri, kabla ya kwenda kuswali Idi. Ni tenda ambayo inachukua karibu saa 1 au saa 1:30 hivi katika kuitoa. Unaanza maskini aliye jirani na wewe kabla ya kumfikia maskini wa mbali, aliye jirani na wewe kimakazi, halafu aliye jirani na wewe kiukoo. Maskini aliye jirani na wewe kimakazi akiwa hakuhusu ukoo, utamtanguliza yeye kabla ya yule wa ukoo wako anayeishi mbali na wewe, kutokana na ahadithi kadhaa na mafahimu ya dini, haki za jirani. Hali ndiyo hii. Sadaqatul fitri ni chakula kinacholiwa katika kijiji husika, wala siyo pesa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amefunga zaidi ya miaka 5, bali kafunga miaka 9. Yote alikuwa anatoa zakatul fitri, hakutoapo pesa, alikuwa akitoa chakula. Na maswahaba baada yake hali kadhalika wakaendesha gurudumu la mtume wao, na wafuasi wa maswahaba, watoto wao maswahaba na wajukuu zao wakaendesha yale ya baba zao, ya babu zao, ya mtume wa baba zao na babu zao. Hii ndiyo hali. Tunaomba kukuelezeni kwamba hapa msikitini hatupokei sadaka ya mtu yeyote, maana hatujui waliko masikini. Wewe ndio unayejijua maskini ni yupi katika wale majirani zako. Bali wakati wa kutoa sadakatul fitri ni fursa ya kipekee ambayo kwamba utaipata kwenda kukutana na yule mtu ambaye kwamba kwa mujibu wa shughuli zako za kila leo hukupatapo fursa kukutana naye, na hali ya kuwa ni jirani yako. Na papo hapo utapokutana naye kwa kumletea sadaka hii, unakuwa unadumisha uhusiano uliokuweko, kwanza wa kidini, pili wa kijamii. Na utapodumisha uhusiano huu, chuki zinadondoka kama zilikuwepo, na kama hazikuwepo ndio waweka misingi ya hawa majirani kuitikia mwito ikipigwa kauli mbiu kutoka nyumbani kwako ukiwa upo safarini, wakaja wakaitikia wito. Hali ndio hii kuhusiana na sadaqatul fitri. Tunarejea, hatupokei na hatutokuja kupokea hapa watu kuleta hapa, wala hatumwambii kiongozi wa hapa aende akakusanye. Hapana, sadaka hii watoaji ndio wanaotoa wenyewe, wakawapelekea wahusika, na hikma ya kuwapelekea wahusika tayari tumeshanena. Ama huko uliko ukihisi sisi hapa msikitini ni wahitaji wa sadaka, ukatuletea fabiha wa neema, tutapokea sadaka yenyewe kama ya kwetu. Lakini usije ukaileta hapa eti sisi ndio tuwapelekee maskini, hatujui walipo. Ama wewe ukitutathmini kwamba ni katika wenye kuhitaji, tuletee, tutaipokea kwa mtindo huo. Yamwajibikia sadaka tulfitri mtu yeyote anayemiliki kula kwake kwa kutwa nzima, kula kwake kwa kutwa nzima. Ukiwa unacho chakula kutwa nzima ya nani ya Idi, sadakatul fitri ni wajibu kwako. Na kama hukufanya hivi, saumu yako ina hatari kiamani, ukaondoka na mkoba wa kibwengo uliotoboka. Mwaka ule ulifunga na mwaka ule ulifunga, una miaka zaidi ya 20, 30 wafunga. Maskini mkoba wako wafunga umetoboka. Hapo kiamani unaponyanyuka kuelekea kwa Mola wako na koba, maskini kumbe koba la kibwengo limetoboka chini, amali zote zabaki chini, waondoka na koba tupu. Jihadhari, sadakatul fitri ni muhimu mno, na tumeshakupatia taratibu namna ya kuitoa. Ama wapokeaji, unapopokea sadakatul fitri na wewe utajikuta umewajibika. Sadakatul fitri imekuwa ni wajibu kwako wewe. Haikuwa wajibu kwako wewe sababu ulikuwa hukimiliki chakula cha mlo wa siku ya Idi. Kakuletea jirani wa kulia, kakuletea wa kushoto, kakuletea wa kaskazini, kakuletea wa mashariki, vyote umepokea. Hivi leo siku ya Idi yako ukipika chakula kitabaki tu, maana umeshapokea zaidi ya kutoka kwa watu wawili. Tambua, akitokeza mtu ana njaa, hata kama si Muislamu, unadhima. Sadakatul fitri ni kwa ajili ya maskini, awe Muislamu au sio Muislamu. Tena akiwa jirani yako yeye ndiyo maskini Na hapo alipo si Muislamu, utangulize sadaka kumpa yeye. Bila shaka uzingatie na Muislamu aliyefunga. Majirani zako wakiwa ni Waislamu wote na wanacho chakula Idi, utawajibika sadaka yako na sadaka zao wawapatie maskini waliokuwa sio Waislamu. Hii ndio dini, wala si vinginevyo. Ujumbe umefika. Jaribu kufanya tafakur, vipi utatoa sadaka yako. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa ba'd. Ikitokeza baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba ameamua kuwatolea watu wake, atatoa kwa utaratibu ufuatao: kilo 3 kwa kila kichwa, hata kwa mtoto aliyezaliwa alfajiri ya siku ya Idi atatolewa. Utahesabu vya wale waliokuwa wahai. Waliokuwa wahai ni watu 7, na tumboni kwa mkeo yupo kiumbe kachomoka tumboni kwa mamaye asubuhi ya Idi, kabla ya kuswaliwa swala ya Idi, mtolee kabisa naye kilo 3. Haidhuru kwamba umri wake ni masaa 2, haidhuru kwamba umri wake ni dakika 1. Na mtu yeyote atayefunga swaumu Ramadhan akafariki siku ya Idi kabla ya kutoa zaka, hatotolewa zakatul fitri, na wala zakatul fitri sio wajibu wake. Sikueleze aliyefariki katikati ya mwezi, sikuelewa aliyefariki bado tumebakisha siku moja. Madamu mtu huyu hakukamilisha funga, sadaka sio wajibu tena kwake, anasamehewa. Maana sadaka yatolewa siku ya Idi, siku ya Idi. Pia baada ya jiji la Madina kuwa pana, Waislamu wamekuwa ni wengi, masafa ya kuwafikia maskini huko waliko ni mbali. Maswahaba walikuwa wakitoa sadaqatul fitri siku 2 kabla ya Idi, ili sadaka hiyo iwafikie walengwa walioko masafa ya mbali. Nastaghfirullah wa natubu ilayhi. Fanastaghfirullah wa natubu ilayhi. Nastaghfirullah wa natubu ilayhi. Mola wetu mtakasifu, kwako twaelekea kukutaka radhi kwa kuitanguliza tauba. Ndiyo tumo ndani ya ibada, lakini kutokana na tulivyoumbwa hatuna uhakika ibada yetu hasa kama umeipokea au utaturembelea mbali usoni. Tunakuomba Mola wetu tuwezeshe tuipate sadaqatul fitri, tupate kutoharisha ibada yetu ya siyam kama alivyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pia tupate kuwalisha wale wanaohitaji. Wa akimu sala.